Ndio maana hatuendi sehemu nyingine, basi ujue huyu anakosea mpira, hana adabu na mpira. Mpira wa shehe wangu unaenda hatua kwa hatua. Katika mashindano ya chani kutoka makundi kwenda hatua ya robo fainali, ndio timu iliyofungwa goli moja Tanzania. Unaenda kuibeza vipi? Sisi tumeenda kutolewa robo fainali, tumetolewa na nani? Kwanza lazima ukae ujiangalie. Si ushaelewa? Sasa sisi hapa ni kupongezana, sio kwenda kuzomeana, kwa sababu hapa tulipofikia timu yetu hatujawahi kufika. Kama hatujawahi kufika hapa tulipofikia, tumefika ni hatua moja hapo. Kwa hiyo inabidi timu ya taifa, sawa, tukienda tena twende tukapiga hatua nyingine, ndio mpira ulivyo.
E bana Nasoro, nataka tuanzie hapa kwenye jezi yenu ya Young Africans. Tumeona kuna namba 90 alafu kuna kama 8 humo nyuma. Inamaanisha nini na jezi yenu?
Nane hakuna. Hii kuna namba 90, maana yake Yanga 35 ndio ilivyoanzishwa. Kwa hiyo imeanzishwa mwaka 35.
Inaitwa Mwaka 35.
Yeah. 35. Sawa. Kwa hiyo ukihesabu 35, sawa, mpaka leo 25 unaenda kupata miaka 90.
Ndio kupata miaka?
90. Sawa. Unaenda kupata miaka 90. Hiyo miaka 90 ndio hii 90. Hii ramani ya Afrika ipo kwenye nembo ya Yanga Afrika. Hii hapo umeona? Kwa hiyo jezi imebeba maudhui ya Yanga Afrika. Na hii ndio kanuni za Yanga Afrika. Sawa. Jezi za njano kila tukitoa lazima iende masimango kwa majirani. Hatuwezi tukatoa jezi na ya njano bila kwenda kwenye masimango. Ndio unakuta hapo tarehe 8 mwezi wa 3 25. Huu ndo mechi ya Simba waliokimbia. Mechi ya Simba waliokimbia ndio jezi imepambwa. Kwa hiyo huzuri wa Yanga Afrika, mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika wanatambua thamani ya klabu yao, biashara wakitoa kwenda kununua. Sasa hivi mimi naongea na wewe, jezi katika maduka ya GSM na Yanga hakuna. Sasa hivi zimebaki kwa walanguaji. Maana biashara imeenda vizuri. Na kama shabiki wa Yanga Afrika au mwanachama wa Yanga Afrika, haiwezekani ukose kulipia kadi, ukose kununua jezi ya Yanga, ukose kwenda siku ya mwananchi wa Yanga, basi utajua wewe una mashaka. Kwa sababu ukilipia kadi umeenda kuichangia Yanga Afrika. Sawa. Ukienda kununua jezi umeenda kuichangia Yanga Afrika. Ukienda siku ya mwananchi umeenda kuichangia Yanga Afrika. Kwa hiyo hivi vitu vitatu kama hujavifanya wewe mwana Yanga, shabiki, mwanachama, haujafanya hivi vitatu, lazima tutakuwa na walakini na wewe. Swala la tarehe 16 halina shida. Tunajua tunaenda kuchukua pointi tatu zetu.
Eh bana, Nasoro wengi akaenda mbali zaidi wakazungumzia kwamba hii ndio ilikuwa wanasubiria jezi ya mtoko.
Hii jezi unaionaje? Kama kuna timu yoyote itaenda kutoa jezi yenye kitambaa hichi quality, shehe wangu njoo nitakupa hela.
Unaona upande wa pili lakini
Upande wa pili jezi tushaona zimevuja. Na jana msemaji alianza kuongea akasema jezi zao tumeziona. Watu wakaona masiala, jioni watu wakaanza kuposti. Yaani uongozi wa Simba hawana kifua kuliko influencer wa Yanga. Influencer wa Yanga Afrika, sisi jezi hizi tunazo sasa hivi tuna wiki. Si ushaelewa? Influencer wa Yanga Afrika jezi wanazo wana karibuni wiki. Wewe umesikia imevuja?
Kwani ile ilivuja kwa ni kweli ndio hiyo yenyewe?
Kama Simba hawajatangaza zile jezi tunaziposti sisi, njoo na kugea 50.
Goli Nasoro naongea
Na kuambia tena zile jezi tunaziposti sisi mitandaoni. Simba kama hajatambulisha jezi zile, njoo na kugea 50. Na ndio maana kila siku mimi nakwambia sisi Simba tunazo password zetu. Yaani password za Simba tunazo sisi. Simba ni kompyuta. Password tunazo sisi. Yaani huwezi kufungua mpaka sisi tutoe password. Hapa ndipo utaenda kuona kuwa Viongozi wao hawana, watoto wa mjini wanakuambia hawana kifua.
Maana uongozi wa Simba una kifua.
Friji lao haligandishi. Yaani friji haligandishi kwa sababu hakuna siri. Wewe jezi za Yanga zimefika hapa hii wiki ya tatu au ya nne. Influencer wana jezi, mimi mmoja wapo akiwepo. Tuna jezi sisi ndani ya wiki. Lakini hakuna mwandishi wa habari aliyoposti na wala aliona mpaka jana muda wa kutambulishwa. Wao wanakuambia jezi zinatambulishwa tarehe 20 na ngapi? 27. Leo hii jezi mitaani zipo zipo?
Haja hamna mtaani, sijaona mimi, sijaona.
Maana kuposti watu tayari wanazo. Yaani ukiona zinapostiwa watu tayari washaziona. Kwa hiyo maana yake ndio nakwambia hapa, ukiona hivyo ujue friji haligandishi. Kwa hiyo sasa wanaenda kufanya nini tarehe 27? Kwa sababu watu washaziona. Unaenda kufanya uzinduzi gani?
Ila sio wenyewe ule wamesema.
Na kugea 50,000. Kama sio wenyewe na kugea 50,000.
Yenyewe umeona kama zinatumika mazoezini zile.
Babu, zile tulizozionyesha sisi sio za mazoezi. Sawa? Ile moja ile ina kama sabuni ya magadi.
Moja kama
Kama sabuni ya magadi. Wewe sibu utakuja kuona. Sisi kile wanachokifanya tunakijua. Nakwambia. Sisi hapa mpaka leo tunajua kama amekaa kikao mechi ya tarehe 16 ivunjwe, wewe unajua?
Hizo unanipa za ndani sasa hivi.
Sasa hii mimi nakwambia, na kama uongo labda shirikisho wa meze. Lakini mechi ipo wanakuambia ivunjwe tarehe 16 kwa sababu wanakuambia tarehe 19 sawa tunacheza mechi za kimataifa. Kwani yeye anacheza mechi za kimataifa, sisi hatuchezi?
Yes, mkubwa.
Sisi tunacheza tarehe 1 sisi na yeye. Na wote sisi tunaenda mikoa, wote tunaenda nje ya nchi. Anaogopa nini? Alete timu. Ujue uzuri wao kipindi hichi. Umeona hichi kipindi cha usajili? Kila mwana Simba utamwona ana furaha, kila mwana Simba anasifia.
Sasa kwa squad yao ilivyo bora sasa hivi.
Hii ndio kanuni yao miaka yote. Hapa ligi ikianza ikifika mechi 5 utasikia Mangungu aondoke, GSM anadhamini timu 6.
Lakini sasa hivi huwezi kumlaumu Mangungu kwa sababu kocha Fadlu ndo kasajili mwenyewe.
Nakwambia tena, mashabiki wa Simba vichwa vyao panzi. Yaani wana vichwa vya panzi kwa sababu hata mwaka jana sawa, Mohamed Dewji alivyokuja alisemaje, mwaka huu mimi nimerudi na usajili bora. Sawa. Akaenda kuitwa nani? Magoli. Sio alisajili Magoli. Sawa. Kasajili Mangungu. Timu ilivyofanya vibaya alitajwa Magoli au tajiri? Alitajwa nani? Mangungu aondoke. Shusho. Na mwaka huu huyo huyo tajiri kawaambia tena nasajili tena. Kwa hiyo anasajili yeye na nani? Na kocha. Subiri utasikia Mangungu aondoke.
E bana Nasoro, nataka tuangalie klabu ya Young Africans hii leo ikiwa ni siku special, tunamwona Zimbwe Junior ndani ya uzi wa Young Africans kwenye mazoezi ya kwanza ndani ya klabu ya Young Africans.
Leo tarehe ya wachezaji wa Yanga wote waliokuwepo kwenye timu ya taifa. Asubuhi wataripoti Aviki. Sawa. Jioni mazoezi yataanza. Mmoja wapo akiwa Shabalala siku ya kwanza anaenda kuripoti Aviki.
Mbona mpigi makofi?
Na Shabalala ataenda kuona kwa nini Yanga wanachukua ubingwa. Aviki kukoje? She wangu hujawahi kufika Aviki. Aviki sawa sawa upo Ufaransa unafanya starehe. Na si hichi kilio kikubwa kwa Simba ukisikia Yanga wapo Aviki. Yanga wamekaa Aviki miaka 4 na ubingwa wamechukua miaka mingapi? Kwa hiyo huu mwaka wa 5 tunaenda kuchukua tena ubingwa miaka 5. Aviki ni sehemu moja iliyotulia. Kila kitu kinapatikana. Na kuna historia naona kabisa tunaenda kuchukua ubingwa tena kwa sababu Simba huu mwaka wa 3 anakwenda Misri. Hiyo miaka 3 yote alienda Misri hajapata ubingwa. Kwa hiyo sisi hatuna shaka nao. Na sisi tunachofurahi shirikisho wamesikiliza kile tulichokuwa tunakitaka sisi. Sisi tulitaka hizi kama ligi hii ngao ya jamii mechi 4. Hawa mabwana wanatukimbia. Iwekwe mechi moja kusudi kabla ligi ijaanza waanze kugombana. Na Mwenyezi Mungu kajalia tarehe 16 sisi na wao. Iwe mvua iwe jua, kufa lazima.
Kama binadamu na kifo huwezi kukimbia. Sisi Simba kama mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Lakini wana Maema sasa hivi.
Wana maneno gani? Nakwambia shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kuomba kukutana na Yanga. Hakuna shabiki wa Simba atakwambia mimi nataka kukutana na Yanga kipindi hichi.
Sasa kipindi hiki wamesajili squad bora, wana Mo Jabir, wana Jonathan Sowah.
Haya, sisi hatushangai kelele hizi. Hizi kelele afadhali mwaka huu ndogo kuliko mwaka jana. Mwaka jana hizi kelele zilikuwa kubwa sana na kelele nyingi. Mwaka huu mtaona sisi tuna vijana watoto wadogo. Sawa. Ngawa jamii wakafa chuma moja wakashangilia. Wakasema mwaka huu timu yetu bora. Yanga akatufunga goli moja. Kila mwana Simba alikuwa anashangilia. Wewe uliwahi kuona siku moja mwaka mmoja Yanga akafungwa na Simba anashangilia? Ila Simba washashangilia kufungwa na Yanga. Wakaenda kumsajili Ateba. Wakasema tukiongeza Ateba watakiona. Wakaja wakakaa tena wakamlaumu mwamuzi hafai. Kayoko hili goli la Kayoko, goli la Kayoko. Sisi tukanyamaza kimya. Wakaja tena wakachukua chuma hizi mbili. Wakasema timu yao ina wazee. Ile mwanzo wa ligi walisahau vijana. Tunamaliza ligi wakasema wazee. Maana wachezaji wamezeeka ndani ya mwaka huu mmoja na wameenda kuvunja timu, wameenda kusajili tena. Sisi tunamuona wanasajili viungo na mbele, tunawaambia wakasajili mabeki. Wale waliofunga matofali miguuni. Sasa hivi kuna watu wepesi wanakimbia.
Walifunga matofali kina nani sasa?
Wapo mabeki wamefunga matofali miguuni hata kukimbia hawawezi babu. Wewe hujaona ligi hapa imeisha? Wamemuongeza nani Zidane wale wamefunga matofali. She wangu, timu bora, timu unayotaka kwenda kufanya mafanikio. Huwezi ukaenda kuomba mchezaji kwa mkopo asiocheza.
Chuma kutoka Mamelodi Sundowns bana.
Babu uone ambaye chuma anatoka Mamelodi Sundowns, kocha wa South Africa. Mashindano ya Chani, South Africa imetolewa, kocha anaongea amekuja na kikosi cha tatu cha timu ya taifa ya South Africa.
Ah, Nasoro bana.
Kasikilize clip hiyo, kama naongopa. Kocha wa South Africa kaongea, kaja na kikosi cha tatu. Kwa hiyo ndio mchezaji wao yupo humo kwenye kikosi cha tatu. Nitajie mwaka huu Maema akacheza mechi gani na Mamelodi? Nitajie nikugela chai.
Zipo nyingi tu.
Yepi?
Zipo nyingi sana.
Babu alikuwa anakaa juu ya jukwaa. Sisi tunacheza na Mamelodi mwaka jana, mwaka juzi. Maema hayumo, yupo juu. Mziki unazimwa pale. Sawa, sisi tunaenda kuuliwa kifitina. Maema yupo juu. Maema mwenyewe yupo kaja ndani ya nchi, anaijua Yanga nani. Huko alipo Misri anaijua Yanga nani. Sasa unatuambia sisi wachezaji wametoka kwa mkopo, wengine wagonjwa mnapewa. Hivyo nikuulize, Mamelodi ipo wapi? Hii nafumbua akili kidogo wana Simba. Wenye akili timamu watanielewa kwa hili nataka kuliongea sasa hivi. Mamelodi ipo mashindano gani?
Sikafu Champions League.
Klabu bingwa. Simba ipo wapi?
Kabingwa.
Klabu bingwa. Wale wachezaji wameletwa kwa mkopo. Nusu ya mshahara wanalipa Mamelodi. Simba ndo pa na Mamelodi Sundowns, wale watacheza sawa? Watamkamia tajiri wao?
Zipo kazini.
Yupo kwa mkopo huku. Wewe kwa mfano unaweza kwenda kumgomea tajiri yako? Mbona unakuwa pagumu hapa kuongea? Hapa mbona kwa pagumu kuongea? Hii ndio nakwambia akili ya kuambiwa changanya na yako. Huwezi ukaenda kuchukua mtu anacheza klabu bingwa na wewe klabu bingwa unaenda kuomba mchezaji kwa mkopo. Alafu mshahara analipa yeye. Ukikutana naye tegemea anakupiga tu, anakunyoa tu. Sisi huko tumevuka. Sisi huko tumevuka. Sisi timu yetu sio ya kwenda kuchukua mchezaji kwa mkopo, timu inayocheza klabu bingwa, na sio timu ya kwenda kufanya wachezaji majaribio. Sisi muda wa majaribio umeisha. Sisi Yanga Afrika mwaka huu tunabishana na Waarabu.
Zimbwe